Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jua wewe ni nani, uko hapa unafanya shughuli gani, halafu baadaye tutaingia tuna maswali machache tu kwenye mtiririko.
Sawa, mi jina langu ni Waziri Yahaya Kipacha, ni katibu idara ya ukuzaji wa maadili, Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma.
Asante sana. Sasa katibu, labda tungetaka kujua maadili ya viongozi wa umma ni nini hasa. Mtu akizungumzia maadili ya viongozi wa umma anazungumzia kitu gani?
Neno maadili lina maana pana, lakini kwa swali uliouliza maadili ya viongozi wa umma, maana yake ni tabia na mwenendo wa viongozi wa umma ambao wanapaswa kuzingatia wakati wawapo madarakani, nje ya mahali pa kazi na mara tu wanapostaafu kutoka katika utumishi wa umma. Maadili yametajwa kwenye maadili ya viongozi wa umma yametajwa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma sura ya 398.
Na je, labda mnaangalia maadili kwa viongozi wa ngazi ipi hasa? Yaani kila kiongozi tu, mwenyekiti wa kijiji ana maadili, mwenyekiti wa kitongoji, balozi wa nyumba kumi, au maadili haya yanatazamwa kwa viongozi wa kuanzia ngazi ipi?
Viongozi wanaowajibika chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma wametajwa kwenye kifungu cha 4 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma na tangazo la serikali namba 209 la mwaka 2005 na 260 la mwaka 2013. Hizo nyongeza zimeongezwa kutokana na mamlaka ambayo Mheshimiwa Rais amepewa chini ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 2 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Mheshimiwa Rais ana mamlaka ya kuongeza orodha ile ya viongozi, kurekebisha au kupunguza. Sasa aliongeza mwaka 2005 na mwaka 2013. Kwa hiyo tunaposoma ile orodha ya viongozi wa umma tunaangalia wale waliotajwa kwenye kifungu cha 4 na pamoja na hizo nyongeza mbili, ndio unapata orodha ya viongozi wote wa umma wanaowajibika chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Labda ukiacha hiyo nyongeza, umekuwa mzoefu hapa, unaweza kumtajia mtu wa kawaida tu kabisa angalau hata mfano wa maadili kwa viongozi gani hasa, hata wawili watatu, sio mbaya, kwa maana ya vyeo.
Viongozi wako wale viongozi wa kitaifa tunawafahamu, waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu kwenye wizara, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, mhasibu mkuu kwenye wizara au taasisi ya umma, mkurugenzi wa nani idara ya manunuzi au kitengo au sehemu ya manunuzi wa kwenye wizara au taasisi za umma, zile mameneja kwenye taasisi za umma au mashirika ya umma, wale wote ni viongozi wa umma. Kwenye muhimili wa mahakama tunaanzia kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa majaji wote wale, mahakimu kuanzia wa mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya mwanzo, wale mahakimu wote. Mtendaji mkuu wa mahakama na yeye ni kiongozi wa umma. Kwenye muhimili wa bunge kuanzia kwa Mheshimiwa Spika, naibu spika, waheshimiwa wabunge, katibu wa bunge, wakurugenzi wale na wakurugenzi wasaidizi wa bunge, wote wale ni viongozi wa umma. Kwenye mamlaka za mikoa na serikali za mitaa, kuanzia kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, makatibu tawala wa wilaya wale, katibu tawala wa mkoa, makatibu tawala wasaidizi wale wa mikoa, wote ni viongozi wa umma. Kwenye halmashauri kule kuanzia kwa Mamea, waheshimiwa mamea wastahiki, mamea, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, madiwani wote na wakuu wa idara wa halmashauri wote hao ni viongozi wa umma. Kwa hiyo kwa muhtasari nafikiri nitakuwa nimewagusa karibu viongozi wote wanaowajibika chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Hapana shaka tumepata sample angalau ya kujua, lakini hebu tusaidie mipaka ya tume yenu iko wapi, lakini na moja kwa moja mnaripoti kwa nani?
Inaitwa Sekretarieti ya Maadili. Nafahamu kwamba kuna baadhi huwa wanaitamka kama tume, lakini nafikiri wanachukua jina la iliyokuwa tume ya kusimamia utekelezaji wa sheria ile ya miiko ya uongozi wakati ule, lakini kwa mujibu wa katiba na sheria ya maadili jina la idara ni Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambayo imepewa jukumu la kuchunguza tabia na mwenendo wa kiongozi yoyote wa umma aliyetajwa, wale ambao wametajwa kwenye orodha ile ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ili kuhakikisha kwamba masharti ya maadili yaliyotajwa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa. Kwa hiyo Sekretarieti ya Maadili yenyewe inajikita katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma yale yaliyotajwa kwenye sheria hiyo ya maadili ya viongozi wa umma.
Moja kwa moja hii sekretarieti inaripoti kwa nani?
Sekretarieti inaripoti kwa Mheshimiwa Rais kwa maana ya taarifa ile ya utekelezaji wa majukumu inawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, na kwa mujibu wa sheria Mheshimiwa Rais yeye ndio ataelekeza kwamba hiyo taarifa iwasilishwe bungeni. Na imekuwa inafanyika hivyo, ndio utaratibu kwamba sekretarieti inaripoti kwa Mheshimiwa Rais, yeye Mheshimiwa Rais akipokea ile ripoti anaelekeza kwamba iwasilishwe bungeni.
Katibu, kuna kasehemu kadogo tu unaweza kunisaidia. Umetaja wabunge lakini ukataja baraza la mawaziri. Hebu tusaidie. Wabunge, kuna mbunge, katiba yetu inasema ili uwe waziri mkuu ni lazima uwe mbunge wa jimbo. Kwa hiyo waziri mkuu ni mbunge. Lakini unapotaja baraza la mawaziri unamtaja pia waziri mkuu, naye ni waziri. Hivi na waziri mkuu naye mnamchunguza?
Sio kumchunguza. Sheria imetaja viongozi wa umma na waziri mkuu na yeye ni kiongozi wa umma kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini wale viongozi wa kitaifa wale, taratibu za kushughulikia maadili yao ni tofauti na viongozi wa wengine wa umma. Wao taratibu zao zimetajwa kwenye katiba. Nafikiri msikilizaji akipata nafasi akiangalia kwenye nani ataona taratibu za kushughulikia maadili ya hao viongozi zinavyokuwa. Sekretarieti ya maadili ina nafasi ndogo sana ya kushughulikia maadili ya wale viongozi wakubwa. Wale wana taratibu zao tofauti, lakini kwa viongozi wengine wale ndio kama amekiuka taratibu zile zilizotajwa kwenye sheria zinafuatwa kama zilivyo.
Katika siku za hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia kuna baadhi ya viongozi ambao wametajwa kukiuka maadili, mna baraza lenu la kuwashtaki. Hebu tuambie hilo baraza likoje, na wanaposhtakiwa hawa hukumu yao ikoje, na mwenendo wa kesi huwa unakuwaje?
Baraza lile linaundwa na wajumbe watatu ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Miongoni mwa wajumbe watatu mmoja anakuwa ni mwenyekiti ambaye anatokana miongoni mwa watu ambao wamehudumu katika nafasi ya jaji wa mahakama ya rufani au jaji wa mahakama kuu. Wajumbe wengine wawili wale wanateuliwa kwa ushauri wa kamishna wa maadili. Kwa hiyo wanakuwa wajumbe watatu. Sasa kwa utaratibu ni kwamba kama kuna malalamiko dhidi ya kiongozi wa umma ya ukiukwaji wa masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, yale malalamiko yanawasilishwa Sekretarieti ya Maadili, au Sekretarieti ya Maadili kwa njia zake inaweza ikatafuta taarifa ya ukiukwaji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo vikishapokelewa zile zinachambuliwa. Kwa yale malalamiko ambayo yanaonekana yanahusiana na ukiukaji wa sheria ya maadili, yanafanyiwa uchunguzi.
Wa awali. Sekretarieti inafanya uchunguzi wa awali. Kama ikiona kwamba kuna hoja ambazo kiongozi aliyelalamikiwa anatakiwa kuzitolea maelezo, kamishna wa maadili anaelekeza lile swala liwasilishwe kwenye baraza la maadili, hilo ambalo nimeeleza kwamba lina wajumbe watatu. Kwa hiyo zinaandaliwa hati za mashtaka, zitakwenda kusomwa pale mbele ya baraza. Sekretarieti itapeleka mashahidi, itapeleka vielelezo, nyaraka au vitu vya kuthibitisha malalamiko yale, na wale mashahidi watapata nafasi ya kuhojiwa na upande wa pili wa kiongozi, manake anayelalamikiwa. Atawahoji, atakagua nyaraka, atahoji kuhusu zile nyaraka. Na kiongozi husika baada ya sekretarieti kumaliza kuwasilisha kesi yake, upande wa pili wanapewa na wenyewe nafasi ya kujitetea. Atajitetea maanake kama ana mashahidi atawaleta pale mbele ya baraza, kama ana vielelezo na yeye nyaraka atawasilisha pale, kama ilivyokuwa kwa upande wa sekretarieti, na sekretarieti na yenyewe itahoji mashahidi, itakagua nyaraka, itahoji. Baada ya hapo baraza sasa litachukua ule ushahidi, litafanyia uchambuzi, watachambua na kuandaa taarifa ya uchunguzi ambao baraza limefanya, na taarifa yao itakuwa na mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa iwapo watathibitisha kwamba ni kweli yale malalamiko au tuhuma dhidi ya kiongozi wa umma zimethibitika. Kwa hiyo watatoa mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa. Sasa ile taarifa wakishaiandaa inawasilishwa kwa kamishna wa maadili, na yeye kwa mujibu wa sheria anatakiwa aiwasilishe kwa Mheshimiwa Rais nakala moja, nakala nyingine anawasilisha kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nakala nyingine anaiwasilisha kwa mamlaka ya nidhamu ya kiongozi husika, na kiongozi mwenyewe anapewa nakala moja.
Hebu tusaidie hapo kwa spika. Huyu kiongozi anayeshukiwa tuseme kwamba amekiuka maadili, hata kama hahusiani na muhimili wa bunge, ni lazima nakala iende kwa spika.
Sheria inaelekeza hivyo kwamba nakala lazima iende kwa spika. Kwa maana ya bunge ni muhimili ambao una wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo manake lazima wajue ni kitu gani kinaendelea katika swala zima la usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma ambao wamepewa dhamana ya kutekeleza majukumu kwa niaba ya wananchi.
Kwa hiyo mipaka yenu ninyi ni kutoa mapendekezo tu. Hakuna mahali labda mkasema huyu afungwe miaka 3, miezi 6 au aondolewe kabisa kwenye utumishi.
Mapendekezo yanayotolewa ni ya hatua au adhabu ambazo zimetajwa kwenye kifungu cha 8 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sasa hatua au adhabu hizo ni pamoja na kupewa onyo. Baraza linaweza likapendekeza kiongozi apewe onyo kulingana na uzito wa kosa lenyewe, au apewe onyo kali, kusimamishwa kazi. Wanaweza wakapendekeza asimamishwe kazi au afukuzwe kazi. Wanaweza wakapendekeza kwamba kiongozi ajiuzuru kutoka kwenye nafasi ile ambayo alionayo, au wakapendekeza kuchukuliwa kwa hatua nyingine za kinidhamu kulingana na wadhifa wa kiongozi husika, au kama wakiona kosa lile linahusiana na ukiukaji wa sheria nyingine za nchi, watapendekeza hizo hatua ambazo zimeainishwa kwenye hizo sheria nyingine za nchi ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo ambayo baraza litatoa kwenye taarifa ile ambayo wataiandaa baada ya kuwa wamefanya uchunguzi wao huo wa kina.
Imeshawahi kutokea namna hiyo mara kadhaa kadhaa labda? Bila kuwataja tu watu, lakini tunaweza kujua angalau sababu tunajua
Sawa, imeshatokea. Ninaweza nikasema haraka haraka ni kama zaidi ya mara 5 baraza limeshakaa. Kesi za mwanzo mwanzo zile nyingi zilikuwa zinahusu viongozi kushindwa kutoa tamko la rasilimali na madeni. Baadaye kesi na nyingine zinaongezeka. Kwa mfano kiongozi ametoa tamko la uongo, wameshawahi kufikishwa viongozi wa namna hiyo kwenye baraza, na Baraza likapendekeza hatua za kuchukuliwa dhidi ya viongozi wa namna hiyo. Au kesi maarufu ni ile ya sakata la Escrow, ambao kuna viongozi walifikishwa kwenye baraza, baraza likasikiliza zile kesi na kutoa mapendekezo ya adhabu au hatua za kuchukuliwa dhidi ya viongozi husika. Na kuna kesi za karibuni hapa za viongozi 9 mwanzo walifikishwa, na ya karibuni zaidi ni ya wale viongozi wawili ambao walifikishwa kwenye baraza la maadili. Sasa utaratibu unakuwa ule ule kwamba baraza linasikiliza, linachambua ushahidi na linaandaa taarifa yenye mapendekezo ya hatua au adhabu za kuchukuliwa dhidi ya viongozi husika.
Labda swali langu lingine lilikuwa liko chini sana, lakini naona umeligusa hapo. Ni nini hasa ambacho kinawathibitishia ninyi kwamba huyu Chidawali, huyu Ishengoma, tamko alilolitoa la mali zake ni sahihi? Yaani kwamba hakuna ukiukaji, kwa sababu tumeona wanapotokea viongozi wamekufa. Kwa mfano hivi juzi kuna hukumu moja ya kesi, tumeona mtumishi alikuwa ni mtumishi, sidhani kama alikuwa ni wa kada ya juu sana, ameacha mabilioni ya fedha. Sasa sijui mnajiridhishaje kwamba Ishengoma ametoa taarifa sahihi za mali zake na madeni?
Kwa mujibu wa sheria ni kwamba viongozi wanawasilisha matamko yao kwa kamishna wa maadili hapa makao makuu au kupitia ofisi za kanda siku 30 baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa, mwisho wa kila mwaka, kabla au ifikapo tarehe 31 Disemba ya kila mwaka na mwisho wa kutumikia wadhifa. Na marekebisho ya karibuni ya sheria ni kwamba wanatakiwa kwa tamko lile la mwisho linatakiwa litolewe ndani ya siku 90 kabla kiongozi hajamaliza kutumikia wadhifa wake. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sasa sekretarieti ikishapokea yale matamko ya rasilimali na madeni, kuna hatua tatu hapo zinapitiwa hizo za kujiridhisha. Hatua ya kwanza ni kwamba wanafanya uhakiki wa awali wa kuangalia kama tamko limejazwa lile kwa usahihi, limekamilika au halijakamilika. Hatua ya pili ni kufanya uchambuzi sasa wa kina wa yale matamko yenyewe, kipengele kwa kipengele, na kulinganisha na matamko ya nyuma ya kiongozi ambayo aliwasilisha, au kulinganisha na taarifa nyingine ambazo Sekretarieti ya Maadili inazo. Na hatua ya tatu ni kufanya uhakiki sasa wa matamko yenyewe, kwa maana ya kwenda kule mahali mali zilipo ili kuweza kujiridhisha kwamba kile ambacho kiongozi wa umma amekitaja kwenye tamko lake ni kweli kiko kama ambavyo kimetajwa kwenye tamko. Na kama ametaja thamani, ile thamani kweli inalingana na kile ambacho maafisa watakuwa wamekishuhudia kule ambako mali ilipo. Lakini pia kwenye uhakiki huo maafisa wanapata nafasi ya kukutana pia na kiongozi, wanaongea naye ili kujiridhisha kama yale maelezo ya kwamba kiongozi amepataje mali zake kweli ndio yale ambayo kiongozi ameyatoa kwenye tamko lake. Kwa hiyo wataongea naye ili kujiridhisha pia kwenye maelezo hayo ya namna mali ilivyopatikana. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kujiridhisha na taarifa zile ambazo viongozi wanazitoa kwenye matamko yao ya rasilimali na madeni.
Changamoto gani mnakutana nayo? Kwa mfano, umesema sheria inasema ni siku 90 kabla ya mtu si tuseme Kiswahili kizuri, kukoma utumishi wake katika nafasi ambayo aliyopewa.
Ndio.
Lakini wapo ambao wanatumbuliwa. Amelala leo ni kiongozi, anaamka kesho sio kiongozi. Wale nao inakuwaje? Mnakwenda kuwachunguza au wanatoa tamko wakati akiwa nje?
Kwa kufuata misingi ya uadilifu ile, kiongozi anapaswa kutoa tamko lake la mwisho hata kama ametumbuliwa. Lakini kama ulivyosema ni changamoto, ukishatumbuliwa unajua kwa sababu sio kiongozi wa umma tena, inakuwa ngumu sana kumfuata kiongozi na kuanza kumwambia kwamba atoe tamko la mwisho. Kwa hiyo hiyo changamoto huwa inajitokeza. Lakini kuna wengine sio kwamba wametumbuliwa kwa maana ya kwamba akaondolewa moja kwa moja kwenye utumishi wa umma. Kuna wengine anapumzishwa, wale huwa tunaona wanasema kwamba atapangiwa kazi nyingine. Sasa wale sasa ile siku 90 inakuwa haitumiki kwao.
Wale manake baada ya kuwa ameondolewa kwenye nafasi yake, yeye atatakiwa kutoa lile tamko kama kawaida. Na tunategemea kwamba na yeye zisizidi hizo siku 90 baada ya kuwa ameondolewa kwenye nafasi yake. Lakini kwa wale wanaostaafu kawaida, wale mara nyingi huwa wanatoa matamko yao ya mwisho. Hatupati changamoto nao sana, na hatuna changamoto labda na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, kwa sababu wao kipindi chao kinajulikana cha kutumikia nafasi zao. Kwa hiyo huwa wanapelekewa taarifa mapema na wanajaza matamko yao wanayawasilisha.
Nini matamanio ya sekretarieti hii kwa watumishi wa Tanzania? Mngetamani wawe katika misingi ipi?
Sisi tungetamani kwamba viongozi wote wazingatie misingi ya maadili ambayo imeainishwa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma sura ya 398. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, kama ilivyo lengo la sheria yenyewe, kwamba itasaidia kulinda na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu uadilifu wa viongozi wa umma, lakini na utaratibu mzima wa kufanya maamuzi serikalini. Na unajua kama wananchi wakiwa na imani na viongozi wao, basi wanatoa ushirikiano kwenye shughuli zile za maendeleo ambazo wananchi wanatakiwa kushiriki, au hata kwenye kulipa kodi kwa mfano, wananchi wakiwa na imani na serikali yao, hata usipowaambia kulipa kodi watalipa tu kwa sababu wanajua umuhimu wa kulipa kodi, lakini na kushiriki kwenye shughuli nyingine za maendeleo. Lakini pia watakuwa wanashiriki kwenye kuhakikisha kwamba utawala wa sheria unakuwepo, kwa kuwahimiza wengine kufuata sheria au kutoa taarifa pale ambapo wanaona sheria zimekiukwa, kutojichukulia sheria mkononi. Wananchi wakati mwingine wasipokuwa na imani huwa wanaamua kujichukulia sheria mkononi, lakini wakiwa na imani na viongozi na utaratibu ule, basi badala ya kujichukulia sheria wanaripoti kwenye mamlaka husika, sheria zina taratibu zinachukuliwa. Lakini pia kwa viongozi kuzingatia maadili, manake utakuta rasilimali fedha na rasilimali nyingine zinaendelezwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wananufaika kupitia kwa viongozi kuzingatia maadili, kwa sababu viongozi katika maamuzi wanayofanya katika kusimamia rasilimali watahakikisha kwamba wanafanya hivyo kwa ajili ya maslahi ya umma na sio maslahi yao binafsi. Kwa hiyo kwa namna hiyo wananchi watakuwa wananufaika kwa njia moja au nyingine.
Hivi kamishna, ikitokea mimi nimejaza fomu, mnanijua mimi kipato changu ni hiki, alafu ninaleta fomu ambayo imejaa ina ukwasi kweli kweli wa mali, pale mnajenga mashaka, mnakuja kuniuliza au moja kwa moja nakuwa nimekiuka maadili?
Hapana, sheria ya maadili ya viongozi wa umma haimzuii kiongozi kuwa na mali, ili mradi mali ile awe ameipata kwa njia ambayo ni halali. Kwa hiyo sisi tunapopokea, kama nilivyokuambia, hatua zile tatu tunazozifanya, tunapitia kila fomu kwa hatua hizo. Tutaangalia usahihi wa ujazaji, tutachambua mali moja baada ya nyingine kuona kwamba kile kilichojazwa kweli kama hivyo kinalingana na kipato cha kiongozi husika, na namna anavyosema amepata ile mali kweli inaridhisha kwa sisi wenyewe tunaoona. Na hatua ya tatu ni kwenda kufanya uhakiki ili kujiridhisha kwamba zile taarifa zilizotolewa na kiongozi wa umma kuhusu mali zake ni kweli kwamba zinalingana na kile ambacho kipo kwa uhalisia. Kwa hiyo hicho ndo tunachokifanya. Kwa hiyo kama kiongozi ana ukwasi, kama kaupata ghafla, tutakuwa na mashaka. Lakini unafahamu kuna viongozi wengine labda alikuwa anafanya kazi nje ya nchi kwenye kampuni likubwa, alikuwa analipwa labda mshahara dola. Sasa yule akija huwezi kuwa na mashaka sana. Lakini kama kiongozi aliingia ndio kwenye nafasi ya uongozi hilo kwa mara ya kwanza, alafu baada ya miaka miwili tukaona ukwasi umeongezeka kwa ghafla, huyo tutakuwa na mashaka na tutafuatilia ili kuona kwamba namna alivyopata hiyo mali yake ni halali na ni kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba baraza lina Anaweza kusikiliza mashauri yake sehemu ya wazi, lakini kama kuna mazingira yatatokea ambayo yatalifanya baraza lione kwamba kuna sababu za kuzuia watu wasiwepo au waandishi wa habari wasiwepo, basi sheria imeruhusu kwamba mwenyekiti atazuia kwamba baraza liendeshe mashauri yake sehemu ambayo sio ya wazi na azuie watu na waandishi wa habari kuweza kusikiliza mashauri. Kwa mfano kama kuna masuala ambayo yana husu labda usalama wa nchi au kuna taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki ya labda kwenye amani ya nchi, basi mwenyekiti anaweza akazuia watu wengine au waandishi wa habari wasihudhurie kwenye baraza hilo la maadili.
Labda sasa swali langu la kizushi. Hivi watumishi wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma wao kama wao, yani kwenye maadili yao wao wanasimamiwa na nani? Yani kama mimi wa nje na nini, taarifa zinaweza kuja hapo na mkanani. Je, ninyi kama ninyi mnajichanja na kujigangua wenyewe?
Tumegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna watumishi wa sekretarieti ambao ni viongozi wa umma kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sasa sisi maadili yetu maanake yanasimamiwa na kamishna wa maadili, sisi viongozi. Yeye kamishna mwenyewe wa maadili, yeye maadili yake yanasimamiwa na Mheshimiwa Rais. Na hata ikitokea malalamiko yake, hata kama limekuja hapa lalamiko linapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana vyombo vyake mwenyewe, atafanya anavyoona inafaa na atachukua hatua mwenyewe. Lakini kundi la pili ni watumishi ambao sio viongozi kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Wao maadili yao yanasimamiwa na sehemu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, lakini na mamlaka ya nidhamu ya Sekretarieti ya Maadili ambayo ni kamishna wa maadili ndio anasimamia maadili ya. Lakini kwa mfano kama mtumishi kapokea rushwa, manake taasisi ya kuzuia na kupokea rushwa hapo itaingilia na kuchukua hatua. Kwa hiyo ndio utaratibu uko hivyo. Kwenye
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.